Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 9 ya msimu wa 3 wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Jamii ya Siri, Secret Society. Katika sehemu iliyopita anaongelea sehemu ya 8, tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Agai alikuwa anamhoji Judith, mkuu wa kitengo cha usalama wa taifa la nchi ya Rwanda. Baada ya Judith kama amekasirika, akawa anataka kufanya mchakato wa kumuondoa Hagai katika nchi ya Rwanda. Hunifahamu vizuri wa Mtanzania, alisema Judith na kutoa simu yake akawa amefungua sehemu ya kuhifadhi namba. Kabla hujampigia huyo mtu nataka kumpigia, hebu mpigie kwanza Rais Theoneste Gasana na umjulishe kuhusu mimi, alisema Hagai. Judith akashtuka sana. Unasemaje wewe? Akauliza Judith. Nimekuambia kabla unataka kumpigia ni mtu mdogo sana. Hebu mpigie kwanza Rais Gasana na umueleze kila kitu kuhusu mimi, halafu atakupa majibu, alisema Hagai. Judith akamtazama kwa jicho kali sana. Unamaanisha nini? Akauliza. Huwezi kumpigia Rais Gasana? Akauliza Hagai. Judith akazidisha hasira. Tuokoe muda Judith, hebu naomba tafadhali unielekeze ukweli kila kilichotokea tangu siku ile tulipokuwa tumekuomba umuokoe Mathayo Mulumbi, akasema Hagai. Judith aliyekuwa amesimama aliketi sofani akainamisha kichwa. Muda unakwenda Judith, nahitaji kusikia maelezo kutoka kwako, alisema Hagai. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Director wetu ndio niko nyuma ya mic hapa kukusimulia mkasa huu wa kusisimua Jamii ya Siri. Patrick CK ndo mtunzi wa simulizi hii. Simulizi Mix ndo ambao ameandaa simulizi ambayo unapata kuisikiliza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix au ndani ya SMix app au kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Endelea kubaki na mimi kujua nini kiliendelea katika simulizi nzuri kweli kweli iitwayo Jamii ya Siri. Hapana, sina maelezo yote ya ziada. Kila kitu nimekwisha waeleza. Mliniomba nimsaidie mtu wenu, nilimchukua na kumpeleka sehemu salama ili nimtafutie njia ya kuweza kuondoka salama hapa Rwanda, lakini kabla sijatekeleza hilo, nyumba nilikuwa nimemhifadhi kama imevamiwa, walinzi wakauawa na Mathayo Mulumbi akatoweka. Sifahamu mpaka sasa hivi kama kuna watu waliokuwa wamevamia au alikuwa ni Mathayo mwenyewe ndiye ambaye alikuwa amefanya mauaji na kutoweka. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, akasema Judith. Hagai akamtazama kwa macho makali sana. Ulimwambia Rosalie kwamba sanduku la Mathayo halina kitabu na ukamtaka azungumze naye ili aeleze mara kilipo kitabu. Ulifahamuje kama kitabu hakipo? Akauliza Hagai. Kaka tafadhali, sihitaji maswali mengi. Nimekwisha kueleza kila kitu kuhusu Mathayo. Kama hauna jambo jingine la msingi, mimi naondoka zangu, na tafadhali usirudi tena kunipigia simu katika namba hii. Bado hatujamalizana Judith. Nataka kufahamu kwa nini Rais Gasana anaishikilia familia yako. Wamekosa nini? Akauliza Hagai. Swali lile likamshtua sana Judith. Hakulitegemea kabisa, midomo ilimtetemeka. Na hitaji majibu Judith, alisema Hagai. Sifahamu hicho unachokisema, alijibu Judith. Judith, niko hapa si kwa lengo baya, hivyo unaposhindwa kutoa ushirikiano kwangu unakosea sana. Mimi na tunapaswa kushirikiana, akasema Hagai. Judith alimtazama kwa macho yaliyokuwa yamejaa hasira. Nini unakifahamu kuhusu familia yangu? Uko nini Mtanzania au umetumwa kuja kucheza na akili yangu? Akauliza Judith. Nataka kufahamu Judith, kwa nini Rais Gasana anashikilia familia yako? Umefanya kosa gani hadi Rais Gasana awashikilie mumeo na watoto wako? Naomba majibu tafadhali. Mume wangu na watoto wangu hawashikiliwi na Rais Gasana, akajibu Judith akiwa anatazama chini. Kitabu gani ambacho Rais Gasana anakihitaji ili awaachie familia yako? Akauliza Hagai. Judith akainua kichwa na kumtazama kwa mshangao. Je, ni kitabu cha Mathayo Mulumbi? Akauliza Hagai, lakini Judith akashindwa kujibu. Nijibu Judith kama ndicho nifahamu, akasema Hagai. Zilipita sekunde kadhaa za ukimya, alafu Judith akafuta machozi kisha akasema, uliponipigia simu niambia kama ninataka kufahamu aliko familia yako basi nifike hapa. Unafahamu mahali waliko? Kwa hiyo unakubali kwamba Rais Gasana anawashikilia familia yako? Akauliza Hagai. Judith akatikisa kichwa kukubali. Vizuri sana. Sasa tunaanza kwenda sawa. Unaweza kuniambia kwa nini anawashikilia? Mmemkosea nini? Hagai aliuliza. Judith akainamisha kichwa akazama mawazoni. Je, kitabu anachokitaka Jenerali Gasana ndio sababu ya kuishikilia familia yako? Je, ni kitabu kile cha Mathayo? Akauliza. Zilipita kama sekunde 40, Judith akatafakari, alafu akainua kichwa na kusema, sifahamu umefahamuje mambo haya, lakini inaonyesha tayari unafahamu mambo mengi sana. Nataka sasa tuzungumze, alisema Judith akavuta pumzi ndefu. Karibu, akasema Hagai. Ni kweli, alisema Judith akanyamaza. Ni kweli Rais Gasana anaishikilia familia yangu, alisema tena alafu akasita. Usihofu kitu Judith, naomba nieleze sababu tafadhali, akasema Hagai. Umesema jina lako ni Agini? Hagai Sempa, akajibu Hagai. Hagai, naomba nikueleze ukweli, lakini naomba baada ya kueleza ukweli wote usinichukie tafadhali, bali uniambie mahali liko familia yangu, alisema Judith huku pembe za macho yake zikiwa na machozi. Nitakueleza kila kitu na kuahidi, alisema Agai. Nilipigiwa simu na Rosalie akanieleza kuhusu Matayo, akanitaka nimsaidie kumuondoa hapa Kigali Rwanda. Nikawasiliana na Matayo kupitia namba ambayo aliyokuwa anaitumia, akanielekeza mahali alipo, nikamtaka asubiri mara hapo. Nikamtaka vile vile azime simu ambayo alikuwa anaitumia, atoe betri aitupe. Nikamtuma mtu wangu ambaye alikuwa akiishi karibu na mara pale alipokuwa amejificha Matayo, akaenda kumchukua akampeleka nyumbani kwake. Hapo ndipo mambo yalipoharibika. Judith alinyamaza, akainamisha kichwa. Gai akamimina mvinyo katika glasi akampatia Judith. Chukua hii, alisema Gai. Judith akaichukua glasi ile yenye mvinyo akanywa, alafu akaweka mezani. Tuendelee, alisema Gai. Judith akafungua pochi yake, akatoa kitambaa cheupe akafuta machozi. Ni mimi niliharibu kila kitu, alisema Judith, alafu akanyamaza, akafuta tena machozi. Uliharibu kivipi? Akauliza Gai. Rosalie alieleza kuhusiana na kile kitabu alichokuwa nacho Matayo na kwa jinsi gani Rais Gasana alivyokuwa anakitafuta kwa udi na uvumba. Nilihitaji kupata madaraka makubwa na nikaona ule ulikuwa ni wakati mwafaka wa kuweza kuwa na madaraka makubwa zaidi nilionayo. Akanyamaza tena kwa sekunde kadhaa. Nikamfuata Rais Gasana. Akashindwa kuendelea, akafuta machozi. Jikaze Judith, nieleze kila kitu, akasema Agai. Nilimfuata Rais Gasana nikamweleza kwamba ninaweza kumsaidia kumpata Matayo Mulumbi na kitabu anachokitafuta. Aliuliza nimefahamuje kama anakitafuta kitabu, nikamwambia asiniulize nimejuaje mambo kama hayo, bali akubali kile ninachokitaka ili nimsaidie kuweza kumpata Matayo. Akaniuliza nataka nini, nikamwambia. Judith alisita tena akanyamaza kwa sekunde chache alafu akasema, nilimwambia nahitaji nafasi moja ya juu kabisa katika serikali. Hakuwa tayari kumtoa waziri mkuu aliyeko madarakani, lakini aliniahidi maslahi mazuri kumzidi hata waziri mkuu. Nikubali na wazo lake na kumwahidi kwamba nitampeleka Matayo. Siku inayofuata nikawa nimemfuata Matayo na helikopta, nikawa nimemchukua akiwa na sanduku lake, huku akiamini kwamba anapelekwa Tanzania. Judith akamueleza Agai namna jinsi alivyoweza kumdhibiti Matayo. Nilichukua sanduku la Matayo nikamkabidhi Rais Gasana na kizaazaa kilianzia hapo. Judith akanyamaza kwa muda. Gasana alifungua sanduku lile ajilizishe kama kweli kitabu kimo ndani yake, lakini sanduku lilikuwa tupu, hakukuwa na kitabu. Gasana alikuwa anataka kufahamu kitabu hicho kiko wapi. Sikuwa na jibu, kwani hata mimi mwenyewe sikutegemea kabisa kitu kama kile. Moja kwa moja Rais Gasana aliamini kwamba nimemchezea mchezo, kisha nikawa nimechukua kile kitabu nikakificha. Alikasirika, akanionya kwamba nisipompatia kitabu hicho nitakutana na matatizo makubwa sana. Aliniambia kwamba ataufagia ukoo wangu wote. Sikujua wapi nitakipata kitabu, ikanilazimu nimpeleke Matayo Mulumbi katika nyumba yetu ambayo tunaitumia kwa mahojiano. Ililazimu kueleza Matayo Mulumbi ateswe ili aoneshe mara kilipo kitabu, pamoja na kumtesa, lakini hakueleza kilipo kitabu. Na ndipo Rais Gasana alipowachukua mume wangu na watoto wangu akawashikilia na kunionya ili niwakomboe familia yangu, basi ni kwa kupeleka kitabu ambacho alikuwa anakihitaji. Nilichanganyikiwa na sikujua ningepataje kitabu hicho, ndipo nikawa nimeamua kumpigia simu Rosalie na kumdanganya na kumtaka azungumze na Matayo ili amuoneshe mara kilipo kitabu. Nilipojia katika ile nyumba yetu aliko Matayo, nilikuta watu wote wameuawa na Matayo ametoweka. Ndipo nilipompigia tena simu Rosalie nikamjulisha kwamba Matayo ametoweka. Mpaka sasa hivi sifahamu mahali alipo Matayo Mulumbi, akasema Rosalie. Akainamisha kichwa, machozi yalikuwa yanamtoka. Mume wangu na watoto wangu wanateseka sana huko waliko. Yote haya nimeyasababisha mimi mwenyewe kwa tamaa zangu. Kama ningemsaidia Matayo kaondoka hapa nchini, haya yote yasingetokea. Ninaumia sana na sijui hata nifanye nini. Nimechanganyikiwa, akasema Judith. Chumba kilikumbwa na ukimya mkubwa sana. Baada ya dakika moja na sekunde kadhaa, Gai akavunja ukimya. Kwa nini ulifanya vile Judith? Umechelewesha mission ya kuwamaliza Red Mambas na kupeleka watu wanapoteza maisha tu hapa Rwanda. Kama ungeweza kumsaidia Matayo Mulumbi akaondoka usiku ule kurejea Dar es Salaam, lile shambulio katika hospitali lisingefanyika, alisema Agai. Sifahamu ni kwa nini nilipatwa ghafla na mawazo kama yale ya kuwa na madaraka makubwa. Najutia sana kwa kile ambacho nilichokuwa nimekifanya. Naomba unisamehe sana Agai kwa kuwadanganya na kusababisha matatizo haya makubwa sana yaliyotokea, akasema Judith. Judith, nashukuru sana kwa kuamua kunieleza ukweli. Kwa sasa hivi tunataka kuweza kujielekeza katika kutafuta suluhu ya haya yaliyojitokeza, na kubwa hasa ni kumpata Matayo Mulumbi. Tunahitaji sana ushirikiano wako, alisema Agai. Mimi nitashirikiana na nyinyi, lakini nahitaji sana kuweza kufahamu mahali waliko mume wangu na watoto. Tutakusaidia kuweza kuwapata familia yako mahali walikofichwa, lakini kuna jambo ambalo nahitaji msaada wako haraka sana. Jambo gani hilo? Akauliza Judith. Rais wa Zanzibar yupo hapa Kigali. Unafahamu mahali anapoishi? Akauliza Agai. Mshangao mkubwa ulionekana usoni kwa Judith. Unafahamu anakoishi rais wa Zanzibar? Akauliza Agai. Ndiyo, alisema Judith. Vizuri sana. Kuna mpango wa kumuua rais wa Zanzibar. Naamini ni wewe ambaye uliyepewa jukumu hilo la kumuua, alisema Agai na kuzidi kumshangaza Judith. Umefahamuje haya mambo yote? Aliuliza Judith kwa mshangao sana. Tunafahamu kile kinachoendelea. Tunataka kusaidia kuvuruga huo mpango. Ukitusaidia kwa hilo, sisi tutakusaidia kujua mahala iliko familia yako. Naweza kuwasaidia kwa hilo, lakini nitafanya hivyo pale mtakapokuwa mmenionyesha mahala iliko familia yangu. Kwa sasa hivi sifahamu mahala walipo, ila uhakika wa kuweza kuwapata ni mkubwa sana. Uliambia nafahamu mahala walipo. Hebu naomba nieleze tafadhali. Ninakuahidi kwamba nitawasaidia katika mipango yenu yote. Kwa sasa hivi bado sifahamu mahala waliko, lakini muda sio mrefu utajua wako wapi. Nakuhakikishia hilo Judith. Tafadhali, aliomba Judith akitia huruma sana. Judith, kuna kitu ambacho naamini bado hujakifahamu. Naomba usishtuke utakaposikia. Ni kitu gani? Akauliza Judith kwa hofu sana. Tunakaribia kumpata Matayo Murumbi. Mnakaribia kumpata? Mnafahamu mahali alipo? Aliuliza Judith, macho yakiwa yamemtoka kweli kweli. Rais Gasana anafahamu mahali alipo, alijibu Agai. Gasana? Judith akazidi kushangaa. Ndio. Rais Gasana anafahamu mahali alipo, na hata sasa hivi tunapozungumza hapa yeye na mwenzangu wamekwenda mahali alipo Matayo. Hapana, sio kweli hata kidogo, akasema Judith. Ni kweli Judith, niamini, alisema Agai. Unataka niamini kwamba Rais Gasana ndiye aliyefanya mauaji yale na kumtorosha Matayo Murumbi? Akauliza Judith. Sifahamu kama ni yeye aliyefanya mauaji yale, lakini ni yeye anayefahamu mahali aliko Matayo Murumbi. Hapana, bado siamini. Gasana hajui mahali alipo Matayo Murumbi, alisema Judith. Agai akainuka akaenda kuchukua kompyuta yake akafungua program fulani, alafu akacheza mazungumzo ya Rais Gasana waliokuwa wamenasa alfajiri ya siku ile akizungumza na mtu mwingine kuhusu Matayo Murumbi. Halo Laureni, ilisikika sauti ya Gasana. Judith macho yalizidi kumtoka. Mheshimiwa Rais, alisema Laureni, nataka kujua maendeleo ya Matayo Murumbi, alisema Rais Gasana. Judith akashika mdomo. Matayo anaendelea vizuri kama nilivyokuwa umeelekeza jana, ametibiwa majeraha yake na hadi nilipokuwa nimetoka hapo saa 6 usiku alikuwa anaendelea vizuri kabisa, alisema Laureni. Vizuri sana, hakikisha asubuhi unawahi mahali hapo kuhakikisha kwamba anakuwa katika hali nzuri. Kuna mtu muhimu sana ambaye anakwenda kuona naye mida ya saa 4 asubuhi ya leo. Hakikisha kwamba Matayo anavishwa mavazi mazuri ili isionekanike namna alivyoumizwa, akaeleza Rais Gasana. Nitafanya hivyo Mheshimiwa Rais, alisema Laureni, na Gasana akakata simu. Huyu ni Rais Judith maneno yalimkwama baada ya kusikia mazungumzo yale. Naamini umetambua sauti hiyo uliyokuwa umeisikia. Ni sauti ya Rais Gasana akiwasiliana na mtu anaitwa Lauren ambaye simfahamu. Huyo mgeni ambaye ametajwa hapo kwamba anakwenda kuonana na Matayo leo hii saa 4 ni mwenzangu niliyekuja naye kutoka Tanzania. Anaitwa Peniela. Hivi tunavyozungumza wako huko wamekwenda kuonana na Matayo. Ni vigumu sana kuamini Gasana, alisema Judith, bado hakuamini. Tafadhali cheza tena hayo mazungumzo, alisema Judith, na Gai akacheza tena ile mazungumzo. Judith akachanganyikiwa. Rais Gasana kumbe ndiye aliyemteka Matayo na kuua watu wangu mimi. Huyu ni mtu mkatili sana. Watu wangu waliuliwa kikatili, kumbe yote haya ni maelekezo ya Rais Gasana. Asante sana Gai kwa kuniwezesha kulifahamu hili. Silali nikiwaza mahala aliko Matayo, huku yeye mwenyewe akiendelea kunishinikiza kumsaka Matayo, kumbe yeye ndiye aliyemshikilia, akasema kwa uchungu Judith. Ukapita ukimya mfupi. Unafahamu mahala walikoelekea? Akauliza Judith. Naweza kufahamu mahala alipo, lakini sitaweza kabisa kukueleza hadi pale utakapokumefanikisha lango la kuweza kumwokoa rais wa Zanzibar na familia yake. Haya mazungumzo umeyapataje? Aliuliza Judith. Judith, tusipoteze wakati. Utatekeleza hilo ambalo nilokuambia au mazungumzo yetu yaishie hapa hapa? Akauliza Gai. Nini unataka nikifanye kwa rais huyo wa Zanzibar? Akauliza Judith. Rais Gasana alikuelekeza umuhoji kujua kama anafahamu mahala aliko Matayo Murumbi. Rais Gasana alikuwa anacheza na akili yako ili tu usiweze kugundua kama anahusika katika kumteka Matayo Murumbi. Ninachotaka ukifanya ni kumuona rais wa Zanzibar hapa Kigali, yeye na familia yake, alisema Gai. Unataka nimpeleke wapi? Akauliza Judith. Nataka umsaidie aweze kupata hifadhi nje ya Rwanda lakini sio Tanzania, alijibu Agai. Judith akafikiri kidogo alafu akasema, nitazungumza na rais wa Burundi, mimi naye tunafahamiana. Shirika letu la ujasusi limekuwa na mashirikiano mazuri sana na shirika la ujasusi la Burundi. Nitamwomba nisaidie kuweza kuwahifadhi rais wa Zanzibar na familia yake yote hadi hapo mambo yatakapotulia.
Alisema Judith. Akachukua simu yake akatafuta namba fulani vya akapiga na kuomba kuzungumza na rais wa Burundi. Baada ya muda mfupi akajulishwa kwamba tayari alikuwa amekwisha unganishwa na rais wa Burundi. Walizungumza kwa takriban dakika 10 alafu Judith akamgeukia Agai. Rais wa Burundi amekubali kumpa hifadhi rais wa Zanzibar. Nitampeleka kwa helikopta ya ofisi yetu hadi katika mpaka wa Rwanda na Burundi ambako kuna watu watamchukua na kumpeleka Burundi, alisema Judith. Tunakwenda wote, nataka kuhakikisha kweli kwamba rais wa Zanzibar ameondoka hapa Rwanda salama. Usiwe na hofu Agai, nitahakikisha kwamba anaondoka hapa Rwanda, alisema Judith. Kwa kile ulichokifanya kwa Matayo siwezi kabisa kukuamini tena, alisema Agai. Judith akamtazama alafu akasema, sawa, hakuna muda wa kusubiri zaidi, twende tuondoke, alisema Judith. Agai akawa amechukua mkoba wake kwenye kompyuta alafu akafunga mlango wa chumba chake. Kabla ya kuondoka alifungua mlango wa chumba cha Peniela kwa kutumia ufunguo wa bandia, akaweka ile simu ya satellite pamoja na ufunguo wa chumba chake, akatoka. Wakaelekea katika gari la Judith na kuondoka pale hotelini. Walifika katika makazi ya rais wa Zanzibar. Judith akajitambulisha kwa walinzi, wakaruhusiwa kuingia ndani. Mmoja kati ya walinzi wanaomlinda rais wa Zanzibar aliwaongoza hadi ndani katika sebule kubwa. Baada ya dakika chache akatokea rais wa Zanzibar. Agai na Judith walisimama wakamsalimu kwa adabu. Judith akajitambulisha kwake kama mkuu wa shirika la ujasusi Rwanda. Mimi ni Agai Sempa, natokea Dar es Salaam, niko katika timu ya Matayo Murumbi, akajitambulisha Agai. Ah, asante Allah, alisema rais wa Zanzibar baada ya Agai kujitambulisha. Nimekuwa nikimtafuta sana Matayo Murumbi bila mafanikio, hata nilipokuwa nimelazimika kumwomba Rais Gasana anisaidie kuniunganisha naye. Nina masuala muhimu sana ya kuzungumza naye. Mnaendeleaje huko za Tanzania? Akasema rais wa Zanzibar. Agai hakutaka kupoteza muda, akamuomba wakazungumze faragha kwa muda mfupi. Wakainuka na kuelekea katika chumba kidogo. Kuna nini kijana wangu? Aliuliza rais wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, hatuna muda wa mazungumzo, tumekuja hapa kukuchukua na familia yako, tunaondoa hapa haraka sana, alisema Agai. Rais wa Zanzibar akapatwa na mshangao mkubwa. Kuna nini tena? Hali ya usalama hapa sio nzuri. Kuna mpango wa kuwaua wewe na familia yako, hivyo bila kupoteza muda naomba mjiandae, usichukue kitu chochote kile, tunaondoka sasa hivi, akasema Agai. Hebu nielezeni kuna tatizo gani? Nani ambaye anataka kutuua? Au Jenerali Nyamange amekwisha gundua kwamba niko hapa Kigali? Akauliza rais wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, nitakuelekeza kila kitu mbele ya safari, naomba mjiandae, tunaondoka. Tunakwenda wapi? Akauliza rais wa Zanzibar. Mtapata hifadhi nchini Burundi kwa wakati tukiwa tunaangalia sehemu nyingine ya salama zaidi, alisema Agai. Haraka haraka rais wa Zanzibar aliondoka kaenda kuiandaa familia yake. Wakati rais wa Zanzibar kaandaa familia, Judith akawafuata walinzi wanaomlinda rais wa Zanzibar, akaeleza kwamba ataondoka na rais na familia yake, likiwa ni agizo la Rais Gasana. Kama ilivyokuwa ameelezwa na Agai, rais wa Zanzibar na familia yake hawakuchukua kitu chochote kile zaidi ya mavazi waliokuwa wameyavaa. Hii ilikuwa ni kuondoa udadisi kwa walinzi ili wasijue kama kuna mpango wa kuwatorosha. Waliingia katika gari la Judith wakaondoka kuelekea katika ofisi za shirika la ujasusi la Rwanda. Safari ilikuwa ni ya kimya kimya. Walifika katika ofisi ya shirika la ujasusi Rwanda. Judith akaielekeza gari moja kwa moja mahali ilikuwa imeegeshwa helikopta. Alishuka garini na kupiga simu akimtaka rubani wa helikopta ile afike mara moja. Rubani alifika akikimbia. Judith akamuuliza kama helikopta ilikuwa na mafuta ya kutosha, akajibiwa kwamba ilikuwa na mafuta ya kutosha. Haraka haraka rais wa Zanzibar akaelekezwa kushuka garini na familia yake, wakaingia katika helikopta pamoja na Agai. Judith alipanda upande wa rubani akajiweka sawa, akaiwasha helikopta. Unaweza kuendesha helikopta? Akauliza Agai, lakini Judith hakumjibu kitu. Baada ya muda mfupi helikopta ikapaa na kuondoka. Naamini jibu tayari umelipata, akajibu Judith. Agai akatabasamu. Jenerali Gasana alipiga ngumi ukutani kwa hasira. Kilichotokea pale katika ile lunch kilimuumiza mno. Aliingia na kutoka ndani ya chumba ambamo alikuwa amefungwa Matayo Murumbi. Peniela alikuwa karibu naye akichungulia ndani ya kile chumba alimokuwa amefungwa Matayo. Roho ilikamuuma sana. Pingu ambazo aliamini alikuwa amefungwa Matayo zilikuwa ziko mezani na chumba kilikuwa kimetapakaa damu iliyokuwa imeganda. Lakini chumba ambacho alikuwa wanakitumia kumtesa Matayo, kuna damu kila mahali. Inaonekana alibumiza mno washenzi hao, aliwaza Peniela na kutoka. Mheshimiwa Rais, sijaelewa nini ambacho kimetokea hapa. Nani kafanya mauaji haya? Matayo yuko wapi? Akauliza Peniela. Peniela, mbona naomba nisikilize. Matayo Murumbi alikuwa mara hapa. Alikuwa amefungwa katika chumba hiki hapa. Hawa waliouawa ni watu wangu waliokuwa wakimlinda. Sifahamu nani ambao waliofanya tukio hili, alisema Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, chumba alichokuwa Matayo kuna damu nyingi sana kila mahali. Matayo alikuwa anateswa? Akauliza Peniela. Peniela, kwa sasa hivi tunatakiwa kuweza kujielekeza katika hiki.
kilichotokea na kujua mahali aliko Matayo Mulumbi, alisema Jenerali Gasana, alafu akageuka na akautazama mwili wa Laurent. Huyu lazima atakuwa ni Judith tu huyu. Hakuna mwingine anayeweza kufanya jambo kama hili. Lazima aligundua mume wake alikuwa yuko mara hapa, alisema Jenerali Gasana, kama vile mara pale alikuwa yuko peke yake. Judith gani Mheshimiwa Rais? Akauliza Peniela, akamshtua Jenerali Gasana. Peniela, nakuomba uende katika helikopta ukapumzike wakati sisi tukiwa tunaendelea kutafuta ukweli wa nani aliyefanya mauaji haya. Tutakapokuwa tumemaliza hapa tutazungumza, akasema Jenerali Gasana. Ni vipi kama wavamizi hao wako bado mara hapa? Aliuliza Peniela kwa hofu sana. Usihofu, hao watu wamekwisha toweka muda mrefu sana, alisema Jenerali Gasana na kumtaka mlinzi wake kumpeleka Peniela mahala walikoacha helikopta. Mara baada ya Peniela kuondoka, Jenerali Gasana akaingia ndani ya chumba alichokuwa amefungwa Matayo, akakaa juu ya meza. Kwa mara ya kwanza nakili nimeumizwa. Hawa jamaa kama walikusudia kuweza kuniumiza basi wamefanikiwa. Nimeumia sana, lakini naamini kabisa lengo lao lilikuwa ni Matayo pekee. Lazima atakuwa wanakitafuta kitabu na ndio maana nahisi lazima Judith anahusika katika hili jambo. Kinachonipa uhakika mkubwa kuwa lazima ni Judith ni kwa sababu mume wake pia na watoto wake wote walikuwa mahali hapa na wote hawaonekaniki na wala miili yao haipo miongoni mwa wale waliouawa. Akawaza Jenerali Gasana. Matayo Mulumbi ni mtu wa namna gani? Mbona tangu amekuja hapa Kigali Rwanda, yani kumeanza kutokea mabalaa kila uchao. Akiwa hapa hospitali ilishambuliwa, watu wengi wakapoteza maisha. Kwa ajili ya kukipata kitabu niliua watu wote walioko katika nyumba ya mahojiano ya shirika letu la ujasusi. Kwa sababu ya kitabu hicho nimeingia katika mgogoro na Judith hadi nadili kabisa kuishikilia mateka familia yake. Kwa ajili ya kitabu hicho hicho watu wangu wa muhimu sana wote wameuawa. Huyu jamaa si bure, ana mkosi. Kama si yeye basi ni kile kitabu. Hata hivyo siwezi kabisa kukubali kuikosa. Nitakisaka kwa udi na uvumba hadi nikipate. Matayo yuko ndani ya Rwanda bado. Nchini ndogo sana na lazima atapatikana tu. Aliwaza Jenerali Gasana. Walinzi wa rais waliingia mle ndani. Mheshimiwa Rais, bado tunaendelea kusisitiza kuwa mahali hapa si salama hata kidogo. Tunaomba tuondoke turejee Ikulu. Yawezekana walifanya mauaji ya bado wako mara hapa, akasema mmoja kati ya walinzi wale. Mimi ni mwanajeshi, siogopi kupambana hata kama wako maeneo ya karibu. Kuna jambo nataka lifanyike haraka sana. Ninataka miili yote hii ikatupwe katika bwawa la mamba. Sitaki mauaji haya yafahamike, alisema Jenerali Gasana, na walinzi wake wakatekeleza agizo la mkuu wao. Wakaanza kubeba miili ile ya watu waliokuwa wameuawa na kwenda kutupa katika bwawa la mamba, huku Jenerali Gasana akishuhudia. Mwili wa mwisho ulikuwa ni Laurent. Kwa hiyo Laurent ulikuwa ni mtiifu sana kwangu na ulitekeleza kwa ukamilifu kila kazi niliyokuwa nakupatia. Na kwa ahidi nitakulipia kisasi. Wote waliokatili pumzi hawana maisha marefu hapa duniani, aliwaza Rais Gasana. Mwili ule ukaenda kutupwa katika bwawa. Kulikuwa na vurugu kubwa sana ndani ya bwawa. Mamba wenye njaa walikuwa wanafurahia miili ile waliokuwa wametupiwa. Baada ya zoezi kukamilika, Rais Gasana na walinzi wake wakarejea katika helikopta, wakaondoka mahala pale. Gasana alihisi kichwa kizito mno. Sijawahi kabisa kupatwa na maumivu ya namna hii katika maisha yangu. Ninaapa nitamuonesha Judith mimi ni nani, aliwaza Jenerali Gasana. Nini ambacho kinafuata Mheshimiwa Rais? Akauliza Peniela. Peniela, naomba unipe muda hadi jioni ya leo ili kichwa changu kitulie, alafu nitakupa jibu nini kinafuata. Lakini nakuahidi lazima Matayo Mulumbi atapatikana ndani ya muda mfupi sana. Tayari kuna watu ninawahisi wanaweza kuwa wanahusika katika swala hili, alisema Jenerali Gasana, na safari ikaendelea kimya kimya. Mheshimiwa Rais, naomba mimi mnirejeshe hotelini nikapumzike, mambo ya niliyoshuhudia yamenipa mshtuko mkubwa mno, alisema Peniela, na Jenerali Gasana akaelekeza helikopta ielekee Ibumwe Grand Hotel. Helikopta ilitoka katika bustani, Peniela akaungana na Rais Gasana akashuka, na mmoja kati ya walinzi wa rais akamsindikiza hadi ndani ya hoteli, alafu helikopta ikapaa na kuondoka kuelekea Ikulu. Moja kwa moja Peniela alikwenda katika chumba cha Agai akajaribu kufungua mlango ulikuwa umefungwa. Aliingia katika chumba chake akafungua zulia dogo mlangoni, akakuta kuna ufunguo na kijikaratasi kilichoandikwa uokozi. Mara moja akaelewa maana yake. Agai alikuwa amekwenda katika mission ya kumwokoa rais wa Zanzibar kama alivyokuwa amepanga. Lazima atakuwa na Judith. Natakiwa kuweza kutafuta namna ya kuweza kuwasiliana na Judith, nimuonye kwamba rais anamtafuta. Nilimsikia akizungumza kuwa Judith ndiye aliyefanya mauaji yale.
Aliwaza Peniela, akachukua simu yake ya satellite akaandika namba ya simu ya Judith akapiga. Helikopta ya shirika la ujasusi Rwanda ilitua katika ukanda huru katika mpaka wa Rwanda na Burundi. Agai na Judith walishuka na kuwataka rais wa Zanzibar na familia yake pia wabaki ndani ya ndege. Una uhakika mlikubaliana mkutane Maraba? Akauliza Agai. Ndio, ule mti unaoona pale una historia baina ya nchi hizi mbili na ndio maana nilielekeza kwamba tukutane hapa. Ni mahali panapofahamika sana. Tuvute subira, lazima watafika tu Maraba, alisema Judith. Kuna historia gani katika ule mti? Akauliza Agai. Nikumbushe baada ya kutoka hapa nitakueleza, lakini kwa sasa hivi hebu tujielekeze katika kile ambacho kilichotuleta mahali hapa, akasema Judith. Judith, hii ni helikopta ya ofisi yako, unadhani kwamba hawataweza kufuatilia na kujua mahali iliko sasa hivi? Agai kauliza. Ilizima mifumo yote ya kuweza kuwezesha kuifuatilia kujua mahali helikopta hiyo inakoenda, hivyo hawataweza kabisa kujua mahali ilipo, alijibu Judith. Ilikuwaje hadi mkaweza kunasa mawasiliano yale ya Rais Gasana? Akauliza Judith. Kabla Agai hajajibu kitu, mlango wa helikopta ukafunguliwa na akashuka rais wa Zanzibar akawafuata. Vijana, nimeshindwa kuvumilia, nahitaji kupata majibu. Nini hasa kinaendelea? Mmeniambia kwamba kuna watu wanataka kuniua na ni akina nani hao? Hapa tumefuata nini? Nahitaji majibu tafadhali, akasema rais wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, tumegundua kuna mpango wa kuua wewe na familia yako na ndio maana tumeamua kukuondoa kwa siri kukupeleka sehemu nyingine. Nahitaji kujua nani hao ambao wanataka kuniua. Msinifiche kitu chochote kile, nielezeni ukweli tafadhali, alisema rais wa Zanzibar. Judith akamtaka Agai amueleze kila kitu. Wakati Agai akiwa anazungumza na rais wa Zanzibar, simu ya Judith iliita, ilikuwa ni ile namba ambayo Agai alikuwa ametumia kumpigia. Akamfuata Agai. Agai, ile namba ulikuwa umenitumia kunipigia asubuhi naita, yawezekana ni mwenzako anataka kuzungumza na wewe, alisema Judith na kumpa Agai ile simu. Halo, akasema Agai. Agai, mimi Peni hapa, nimerudi. Kwa wapi? Niko katika ile mission ya kumuondoa rais wa Zanzibar. Tumekuja mpakani mwa Rwanda na Burundi, alisema Agai na kumweleza Peniela kile kilichoendelea. Umeona na Matayo Mulumbi? Akauliza Agai. Agai, kuna jambo kubwa sana limetokea ambalo hata mimi limenishtua sana, alisema Peniela. Akamueleza Agai kile kilichotokea katika ile nyumba aliyokuwa amehifadhiwa Matayo. Da, alisema Agai kwa mshangao sana. Agai, bado kuna kazi ngumu sana ya kumtafuta Matayo. Mpaka sasa hivi hajulikani nani waliofanya mauaji yale na Matayo yuko wapi. Hata hivyo kuna jambo ambalo nataka Judith alifahamu. Nilimsikia Jenerali Gasana akisema kwamba lazima Judith anahusika katika mauaji yale. Inaonekana kwamba mume wa Judith naye pia alikuwa amefungwa mahala pale. Nilimsikia Gasana akidai kwamba lazima Judith aligundua kwamba mume wake alikuwa amefungwa mahala pale, hivyo akaenda kumuokoa. Alisisitiza kuwashughulikia kikamilifu afanye kitendo kile. Nataka mwenye Judith afahamu mapema kabisa kile kinachoendelea, akasema Peniela. Nimekuelewa Peniela, nitamfikishia ujumbe Judith na tutajadili mengi tutakapokuwa tumetoka huku, alisema Agai na akaagana na Peniela. Hakuchelewa akamvuta pembeni Judith akampa taarifa ile ya Peniela ambayo ilimwacha na mshangao mkubwa. Unaweka hicho anachokisema mwenzako ni kitu cha kweli? Akauliza Judith. Ndio. Peniela alikuwa ameongozana na Risiga sana kwa lengo la kwenda kuonana na Matayo Mulumbi na ndipo alipoyashuhudia hayo yaliyotokea. Unahusika kwa namna yote na hili jambo? Akauliza Agai. Agai, taarifa hiyo imenitetemesha sana kila sehemu ya mwili wangu. Mimi sihusiki kwa lolote lile na hicho kilichotokea, na wala sikujua kabisa kama mume wangu naye alikuwa anashikiliwa katika nyumba moja na Matayo Mulumbi. Nani aliyefanya mauaji hayo na kuwatorosha mateka? Akauliza Judith akionekana kuchanganyikiwa. Ninyi mmekuja na tukio limetokea leo. Mna uhakika kwamba hamuhusiki kwa namna yote ile na hilo tukio? Judith akamuuliza Agai. Kama tungelijua mahali aliko Matayo Mulumbi, tungemchukua kimya kimya bila kumhusisha rais, akajibu Agai. Naanza kupata picha, inawezekana kuna kundi jingine la watu ambao nao wanamfuatilia Matayo Mulumbi. Inawezekana anahitaji ukipata kitabu alichonacho Matayo na ndio maana. Akanyamaza Judith baada ya kusikia mungurumo wa helikopta. Alitoa akiona mbali, akatazama angani, akaziona helikopta mbili zikielekea mahali pale walipo. Wanakuja, alisema Judith. Agai alikwenda katika mlango wa helikopta akasimama pale akiwa na bastola aliyokuwa amepewa na Judith tayari kwa ajili ya kujihami muda wote kama kungetokea hatari yoyote ile. Helikopta zile zikatua. Kutoka katika helikopta moja akashuka jamaa mmoja aliyemfuata Judith akasalimiana. Ilionekana walikuwa wanafahamiana. Yule jamaa alimtambulisha Judith watu aliokuwa ameongozana nao, akazungumza kidogo, alafu Judith akamfanyia ishara Agai ya kuwashusha rais na wa Zanzibar na familia yake. Akawatambulisha kwa wale jamaa waliokuwa wametoka Burundi. Mheshimiwa Rais, utaondoka na wale jamaa kuelekea Burundi ambako rais wa nchi hiyo amekupa hifadhi ya muda wakati tunaendelea kutafuta sehemu ya salama zaidi, Akasema Agai. Vipi kuhusu ninyi? Mnadhani kwamba mtakuwa mko salama hapa Kigali? Akauliza Rais wa Zanzibar. Tutachukua tahadhari Mheshimiwa Rais, alijibu Agai. Agai, nawashukuru sana wewe na wenzako kwa namna mlivyojitolea kuniokoa. Bila ninyi hivi sasa ningelikwisha uawa. Hata hivyo nakuomba usiondoke Kigali bila Matayo Mulumbi. Hakikisha kwa namna yoyote ile Matayo Mulumbi anapatikana. Umeelewa kijana wangu? Nimekuelewa Mheshimiwa Rais, alijibu Agai. Rais wa Zanzibar aliagana na Judith bila hata kupoteza muda. Yeye na familia yake waliingia katika helikopta. Agai na Judith hawakuondoka hadi walipohakikisha helikopta zile zilikuwa zimetoweka kabisa kuelekea upande wa Burundi. Tumemaliza kazi ya kwanza. Kinachofuata sasa hivi ni kurejea Kigali. Naamini hivi sasa Rais Gasana amekwisha weka mikakati mizito ya kuhakikisha kwamba unapatikana, kwa sababu anaamini kwa 100% unahusika na kile kilichotokea, akasema Agai. Agai, naamini hivi sasa nitakuwa na saa kwa kila kona, ila siwezi kabisa kukimbia. Lazima nihakikishe kwanza nimewapata mume wangu na watoto wangu. Ni mimi ambaye nimewaingiza katika matatizo haya walionayo kwa sasa hivi. Hata kama nitauawa, lakini nife nikipambana kuokoa familia yangu, akasema Judith. Judith, ni vyema ukaungana na sisi. Tukiunganisha nguvu tunaweza kufanya jambo kubwa sana. Naamini mahala aliko Matayo Mulumbi ndiko aliko mume wako na watoto wako. Hivyo basi tunatakiwa kuweza kufanya operation pamoja kuweza kuwatafuta. Wewe ni mwenyeji wa hapa Rwanda, unao mtandao mkubwa, sisi ni wageni, hivyo tukiungana naamini kabisa tunaweza kuwapata Matayo Mulumbi na familia yako. Agai, tutajadili vizuri baada ya kuonana na huyo mwenzako aliyefika eneo la tukio na kushuhudia kile kilichotokea. Ingia ndani ya helikopta tuondoke, alisema Judith. Agai akawa ameingia ndani ya helikopta. Judith akaiwasha akaondoka kuelekea Kigali. Dakika chache baada ya kuondoka pale mpakani na kushika uelekeo wa Kigali, Judith aligundua helikopta mbili zilikuwa zinawafuatilia. Agai, kuna helikopta mbili nahisi kama zinatufuatilia hapa, alisema Judith. Nini ushauri wako? Akauliza Agai. Kabla ya kuamua chochote, nataka kuhakikisha kwanza kama wanatufuatilia kweli sisi, alisema Judith na kubadili uelekeo wa helikopta. Zile helikopta mbili zilizokuwa zinawafuatilia zikabadili uelekeo na kuwafuata. Wanaendelea kutufuata sisi. Sasa uhakika ni kwamba wanatufuatilia sisi, alisema Judith. Nini mpango wako? Tufanye nini? Akauliza Agai. Utafanya kile ambacho nitakuelekeza kufanya. Jiandae, alisema Judith. Baada ya mwendo dakika chache kwa mbali, waliona ziwa dogo juu ya mlima. Unaweza kuogelea? Akauliza Judith. Ndio, ninaweza. Vizuri. Unaona ile ziwa pale dogo pale mbele yetu? Helikopta yetu itakwenda kuingia ndani ya lile ziwa. Wakati ikielekea majini, tutaruka na kuanguka ndani ya ziwa. Baada ya kuzama majini, tutaogelea chini kwa chini na kwenda kuibukia katika kisima kilicho chini ya mlima upande wa pili wa ziwa. Watu hawafahamu kama kisima hicho kina muunganiko na lile ziwa. Unaifahamu njia hiyo? Akauliza Agai. Ndio, ninaifahamu. Kwa mvumilivu, kuna mauzauza mengi sana ndani ya hilo ziwa, lakini usio mwoga, lengo ni hawa jamaa wanaotufuatilia waamini kwamba tumezama majini, alisema Judith. Walifika usawa wa ziwa na helikopta ikaanza kushuka chini kama vile inataka kutua ziwani. Ruka, alisema Judith. Wote wawili wakaruka nje na kuiacha helikopta ikishuka majini kwa kasi kubwa sana. Kilisikika kishindo kikubwa na maji yakaruka umbali mrefu baada ya helikopta ile kuanguka majini. Baada ya kuanguka majini, Judith alihakikisha kwamba amempata Agai. Kwa mkono wake wa kushoto alishika barabara shati la Agai. Wakazama chini zaidi na taratibu nuru ilianza kutoweka. Walikutana na kiza kinene kweli kweli. Walikuwa kama wako ndani ya pango, huku maji yakibadilika na kuwa baridi sana. Agai aliingiwa na hofu kubwa sana. Waliendelea kukata maji ndani ya kile kiza na mara kwa mbali wakaanza kuona nuru ikijitokeza. Agai akapata matumaini baada ya kuiona ile nuru. Wakaendelea kuogelea kufuata ile nuru. Nashukuru wakati wa mafunzo nilifuzu vyema zoezi la kuzama ndani ya maji kwa muda mrefu na kutumia vyema pumzi ndani ya maji. Vinginevyo hivi sasa ningelikuwa nimeshapoteza maisha. Sijawahi kabisa kuogelea katika maji mazito kama haya. Unakwenda mbele, wakati huo huo kuna kitu ambacho kinakuvuta kurudisha nyuma. Kuna mauzauza mengi sana ndani ya hili ziwa aisee, aliwaza Agai. Mara walijikuta wakiwa wanaibukia katika kisima cha maji. Majani yalikuwa yametanda pembezoni mwa kisima. Kwa kutumia majani yale waliweza kutoka nje. Mita chache kutoka mahali pale walipoibukia waliona bomba kubwa la maji. Chanzo cha maji, akawaza Agai. Baada ya kutoka ndani ya maji walijilaza pembeni kwenye majani mabichi. Walikuwa wanatweta na kutemeka baridi kali sana.
Baada ya mapumziko ya dakika 10, Judith akainuka. Agai, tuondoke, bado tuko salama hapa, akasema Judith. Agai hakupinga naye akainuka, wakaanza kutembea katika msitu mnene. Umefahamuje mahali hapa? Ulijuaje kama kuna ile njia chini ya maji? Akauliza Agai. Wazazi wangu wanatokea maeneo haya, kijiji jirani na hapa. Babu yangu ndiye ambaye alikuwa ni msimamizi mkuu wa huu msitu. Alikuwa ananipa hadithi za ziwa lile na mambo yake. Aliniambia kile kisima ambacho ni chanzo kikubwa sana cha maji kwa wakazi wa maeneo haya kina muunganiko na lile ziwa. Alinieleza kwamba kuna njia ya chini inayokwenda kutokea ziwani. Mimi huwaga ni mdadisi sana. Siku moja nilijaribu kuweza kuzama ndani ya kile kisima ili nijue kama alichokisema babu ni kitu cha kweli. Ni kweli, nikajikuta nikiwa natokea ziwani, japo mambo niliyokutana nayo yalikuwa ni makubwa sana. Sikusubutu tena kuzama ndani ya lile ziwa hadi leo hii, alisema Judith. Tunaelekea wapi sasa hivi? Aliuliza Agai. Nimekwambia wazazi wangu wametokea maeneo haya, huko ndiko tunakoelekea. Na nyumba yangu huko, na gari langu la akiba pia ambalo tutatumia mpaka Kigali. Na ni vipi kama watu wakituona? Akauliza Agai. Usihofu Agai, alisema Judith, wakiendelea kukatisha msituni ndani ya msitu mnene wenye kiza kweli kweli. Jenerali Gasana alishuka ndani ya helikopta akatembea haraka haraka kuelekea nyumbani kwake. Kichwani alihisi kubeba mzigo mzito sana. Alioga na kubadili mavazi, alafu akachukua chupa ya mvinyo mkali akaanza kuikata kwa fujo. Matamurumbi ni binadamu anayetembea na mabalaa. Yaani tangu ameingia humu ndani katika nchi ni mabalaa tu yanatokea. Yule ni kama vile ana mahusiano na malaika mtoa roho. Yaani kila alipo damu humfuata nyuma. Pamoja na yote yaliyotokea, lazima kitabu kipatikana. Ili kukipata kitabu, lazima kwanza niwapate wale wote waliofanya mauaji na kumtorosha Matayo. Na waka mkubwa lazima katika mauaji haya Judith anahusika. Ninaamini ni yeye tu kwa kuwa mume wake na watoto wake pia walikuwepo pale. Lazima aligundua kwamba alikuwa pale, ndio maana akapanga mpango wa kuvamia na akawaua wote, watu wote na kuichukua familia yake pamoja na Matayo. Tayari nilianza kuamini kwamba hahusiki katika kupotea kwa kitabu kile, lakini kwa tukio la leo naamini lazima anafahamu mahali kilipo kitabu. Aliwaza alafu akachukua simu akampigia Judith, lakini simu yake wala haikuwa inapatikana. Amezima simu. Anafahamu kabisa kwamba anamtafuta. Aliwaza Jenerali Gasana akapiga katika ofisi ya shirika la ujasusi Rwanda, akaomba kuzungumza na mkurugenzi msaidizi Protais Sibekangwa. Mheshimiwa Rais, alisema Protais. Protais, unafahamu aliko mkuu wako? Akauliza Jenerali Gasana. Hapana Mheshimiwa Rais, sifahamu. Nilipata taarifa alikuwa amefika hapa akachukua helikopta na kuondoka bila kusema alikuwa anaelekea wapi. Unaweza kufuatilia helikopta kujua mahali aliko? Akauliza Jenerali Gasana. Tumejaribu kufanya hivyo lakini transponder imezimwa na hatuwezi tena kuweza kujua mahali iliko helikopta hiyo. Akasema Protais. Unaweza ukampigia simu rubani na kumuuliza mahali aliko? Mheshimiwa Rais, Judith hakuondoka na rubani, anaendesha mwenyewe helikopta hiyo, alijibu Protais. Jibu lake likamshtua sana Gasana. Judith anaweza kuendesha helikopta? Ndio Mheshimiwa Rais, anaweza, akajibu Protais. Aliondoka hapo alikuwa yuko peke yake au alikuwa na mtu? Kwa mujibu wa rubani, Judith hakuwa peke yake, alikuwa na watu wengine kadhaa ambao alikuwa ameingia nao katika helikopta. Akasema Protais. Jenerali Gasana alihisi kama vile jiwe limetoa kichwani kwake. Rais wa Zanzibar, alisema kwa sauti ndogo. Protais, yule rubani aliweza kuwatambua watu? Hapana Mheshimiwa Rais, hakuwatambua, alijibu Protais. Protais, inahitaji kujua mahali aliko Judith. Tafadhali naomba ufuatilie simu yake, inaweza ikatuonyesha mahala ya mwisho alikuwa yuko wapi. Nataka jibu ndani ya dakika 5, alisema Jenerali Gasana akakata simu. Naamini watu hao alioingia nao katika helikopta na rais wa Zanzibar na familia yake. Amewapeleka wapi? Ni kweli atawaua? Akauliza Rais Gasana mara simu ikawa imeita. Alikuwa ni Protais, akapokea haraka haraka. Protais, kuna chochote ambacho umekipata? Aliuliza Rais Gasana. Ndio Mheshimiwa Rais, tumefuatilia kugundua simu ya Judith mara ya mwisho kabla ya kuzimwa ilitumika mpakani mwa Rwanda na Burundi. Mpakani? Akauliza Gasana kwa mshangao mkubwa. Ndio Mheshimiwa Rais, alijibu Protais. Jenerali Gasana akavuta pumzi ndefu. Zilipita sekunde kadhaa za ukimya, halafu akasema, Protais, mnazo helikopta ngapi hapo? Tunazo helikopta 3 Mheshimiwa Rais. Moja ni hiyo aliondoka nayo Judith na mbili zimebaki hapa, akajibu Protais. Nataka haraka sana mchukue helikopta mbili zilizosalia hapo na muelekee mahala ambako simu ya Judith ilitumika kwa mara ya mwisho. Baada ya kumpata, nijulishe mara moja, alisema Rais Gasana. Sawa Mheshimiwa Rais, alisema Protais, na Rais Gasana alikata simu. Judith ameenda kufanya nini mpakani? Maelezo niliyompa ilikuwa ni kuwahoji kisha kuwaua rais wa Zanzibar na familia yake. Kwa nini wamekwenda mpakani? Je, anataka kumtorosha Matayo Mulumbi au yawezekana anataka kutoroka yeye na familia yake? Anajidanganya. Hataweza kumkimbia Gasana hata siku moja, nitampata tu, aliwaza Rais Gasana. Zilipita dakika 50 tangu Jenerali Gasana alipokuwa amemtuma Protais kumfuatilia Judith mpakani mwa Rwanda na Burundi. Akiwa ofisini kwake alizungumza na waziri wa afya kuhusiana na kile kinachoendelea katika kijiji ambako watu zaidi ya 300 walikuwa wamepoteza maisha kwa kuvuta hewa yenye sumu. Simu yake iliita, alikuwa ni Protais. Alilazimika kukatisha mazungumzo kwa njia ya video na waziri wa afya akapokea simu ya Protais. Protais, umempata Judith? Akauliza Rais Gasana. Mheshimiwa Rais, kuna jambo limetokea. Kumetokea nini? Akauliza Rais Gasana. Mheshimiwa Rais, tumefanikiwa kuweza kuipata helikopta aliyokuwa anaendesha Judith. Alikuwa katika uelekeo wa Kigali, lakini ghafla alibadili mwelekeo na kuelekea katika ziwa la Kaga. Tukaendelea kumfuatilia, tulishuhudia helikopta hiyo ikiangukia majini ndani ya ziwa Kaga. Tangu helikopta ilipokuwa imeangukia majini, tumekuwa tukizunguka juu ya ziwa kujaribu kuona kama kuna mtu anaweza kuibuka kuhitaji msaada, lakini mpaka sasa hivi hakuna mtu alionekanika juu ya maji, alisema Protais. Ni muda gani tukio hilo limetokea? Akauliza Rais Gasana. Kama dakika 15 zilizopita. Protais, wewe ni Tahira. Kwa nini niambia sasa hivi? Kwa nini usingenijulisha mara tu ilipokuwa imetokea ajali hiyo ili nitume timu ya uokozi? Halafu wewe unao vijana hapo, kwa nini msingezama majini haraka sana kuweza kumwokoa Judith na wenzake? Alifoka Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, kama unavyofahamu jiografia ya ziwa Kaga liko juu ya mlima na hakuna sehemu ya kuwezesha helikopta kutua. Hata hivyo, tayari tumekwisha toa taarifa kwa idara ya uokozi, wako njiani wanakuja hapa, akajitetea Protais. Hata wakija sasa hivi tayari wameshachelewa, hakuna mtu yoyote anayeweza kuwa hai hadi muda huu. Umenisikitisha sana Protais, alisema Jenerali Gasana kwa masikitiko, alafu akakata simu na kumpigia mkuu wa idara ya majanga na uokozi, akamuuliza kama anayo taarifa ya helikopta kuanguka katika ziwa Kanga. Akamjulisha kwamba taarifa anazo na tayari amekwisha tuma timu mbili kwenda huko kwa ajili ya uokozi. Mwaka huu nitashuhudia mengi. Hiki kitabu lazima kina mikosi. Mambo yanayotokea yanastajabisha, na ilikuwaje hadi helikopta ya Judith ikaangukia ndani ya ziwa? Aliwaza Jenerali Gasana huku akiwa anatikisa kichwa kwa msikitiko sana. Mpaka sasa kuna mtu yote ambaye atakaye kuweko hai. Tayari nimemkosa Judith na hivyo kufanya zoezi la kukitafuta kitabu liwe ni gumu zaidi. Hata hivyo nitaendelea kukisaka kitabu hadi nihakikishe kwamba nimekitia mikononi mwangu. Sitakubali kitabu kikatoka nje ya Rwanda, aliwaza Jenerali Gasana. Akampigia simu waziri wa mambo ya ndani, akamtaka afike Ikulu mara moja. Judith Twagiramungu na Agai walitumia gari ndogo la Judith wakafanikiwa kuingia salama jijini Kigali. Moja kwa moja wakaelekea Ubwe Grand Hotel. Katika maegesho ya hoteli, Agai ndiye alikuwa ni wa kwanza kushuka garini, akaangaza huku na kule kuhakiki usalama kama kuna mtu ambaye alikuwa anawafuatilia. Baada ya kuhakikisha hakuna lolote tatizo, akamtaka Judith kushuka. Alikuwa amevaa suruali ya jinsi rangi ya blue, chini alikuwa amevaa viatu vyeusi visivyokuwa na visigino virefu, akavaa koti kubwa lenye kofia iliyofunika mpaka kichwa chake. Macho yake alikuwa ameyafunika kwa miwani mikubwa meusi. Haikuwa rahisi kuweza kumtambua kwa haraka. Walielekea moja kwa moja hadi katika chumba cha Peniela, akagonga mlango ukafunguliwa. Peniela akawakaribisha ndani. Karibuni ndani, akasema Peniela. Peniela, kutana na Judith hapa Twagiramungu, mkuu wa shirika la ujasusi Rwanda. Agai alifanya utambulisho mfupi alafu akamgeukia Judith. Judith, huyu ndiye yule mwenzangu nilikuwa nimekuambia anaitwa Peniela. Huyu amewahi kuwa mke wa Matayo Mulumbi, lakini kwa sasa hivi wamekwisha tengana, alisema Agai. Nimefurahi kukutana na wewe Judith, eh? Alisema Peniela na kumpa Judith mkono akasalimiana. Nilikuwa na mawazo mengi sana kama mngeweza kurejea salama, Peniela alisema. Haikuwa rahisi lakini tunamshukuru Mungu tumerejea salama, alisema Agai. Nataka kwanza nifahamu kama ile misheni yetu ya kumwokoa rais wa Zanzibar imekwenda vizuri, akasema Peniela.
Mission imekwenda vizuri, alisema Agai na kumueleza Peniela kila kitu kilivyokwenda tangu walivyokuwa wamekutana na Judith hadi walivyokuwa wamefanikiwa kumkomboa, kumuondoa rais wa Zanzibar nchini Rwanda na walivyofanikiwa kuweza kurejea salama Kigali. Nawashukuru sana kwa kazi kubwa mlioifanya ya kumwokoa rais wa Zanzibar na familia yake, alisema Peniela. Nataka kufahamu nini hasa kilitokea huko mlikoenda na rais, akauliza Judith. Peniela alieleza kila kitu kilichotokea. Judith akatoa pochi yake ndogo hivi na ndani yake akachomoa picha tatu, mbili za watoto wake na moja ya mume wake akampa Peniela. Peniela, una uhakika hawa watu hawakuwa miongoni mwa wale waliouawa? Akauliza Judith. Na kutoa wasiwasi Judith, kwa katika watu wote waliouawa hakukuwa na mtoto. Maiti zote zikusanywa pamoja zikakaguliwa moja baada ya nyingine ili kuangalia kama Matayo ni mmoja wao wa watu waliokuwa wameuawa, lakini wakagundua kama Matayo hakuwa miongoni mwao. Nikamsikia sana rais akiwa anazungumza mwenyewe maneno haya. Huyu lazima atakuwa ni Judith. Hakuna mwingine anaweza kufahamu jambo kama hili. Lazima aligundua mume wake naye pia alikuwa yuko mahali hapa. Nilijaribu kuweza kumuuliza Judith gani anayemzungumzia, lakini hakunijibu, akaniondoa mahala pale na kunirejesha katika helikopta. Na hakika kwamba mkubwa mume wako na watoto wako hawako mahala pale, wameondoka pamoja na Matayo, akasema Peniel. Mungu, walinde familia yangu kokote kule waliko wawe salama, alisema Judith. Kufuatiliwa na helikopta zile mbili ni ishara kwamba tayari rais ameweka watu wa kumfuatilia Judith na watakuwa waligundua mahali ambako alikuwa, hivyo wakaamua kumfuata, alisema Agai. Naamini mpaka sasa hivi watakuwa bado wamekwama pale katika ziwa Kaga wakitutafuta wakiamini kama tumefariki. Afahamu kama kuna njia ya chini kwa chini kutokea katika kile kisima, alisema Judith. Judith, binafsi nakushukuru sana kwa kuamua kueleza ukweli. Kwa sasa hivi tunatakiwa kuweza kushikamana tuwe kitu kimoja, kuwatafuta Matayo Mrumi na familia yako. Naamini tukiunganisha nguvu tutawapata tu, akasema Peniela. Mimi niko tayari kushirikiana na ninyi katika swala hili la kuweza kuwatafuta Matayo na familia yangu, alisema Judith. Tunaanzia wapi? Akauliza Agai. Sehemu ya kuanzia ni mahala ambapo walipokuwa wamefungwa na yakatokea mauaji. Peniela, unaweza ukapakumbuka? Akauliza Judith. Saa yangu ina programu maalum ya kuwezesha walinzi wangu kuweza kunifuatilia na kujua mara niliko, alisema Peniela. Akauchukua waya mdogo hivi akauchomeka katika saa yake, alafu akaiunganisha na kompyuta yake, akaifungua ile programu ambayo ilionyesha ramani ya mizunguko yake yote ya siku ile. Walifuatilia ramani ile na Judith akafanikiwa kuifahamu ni wapi walipokuwa wamekwenda kina Peniela na Rais Gasana. Hakuna kupoteza muda, tunakwenda kwa sasa hivi. Na uhakika mkubwa sana tunaweza tukafanikiwa kuweza kupata kitu kinachoweza kutusaidia kuweza kujua ni nani aliyefanya kitendo kile na kina Matayo wako wapi. Unataka kwenda huko sasa hivi? Akauliza Peniela. Peniela, wewe utabaki hapa, mimi na Agai tutakwenda kufanya uchunguzi. Ni hatari sana mahali hapo. Ninaamini kabisa inawezekana tayari Rais Gasana atakuwa ameweka ulinzi mkali sana. Hakutakuwa na ulinzi kwani wale waliokuwa wanashikiliwa mahali hapo hawapo tena, alisema Judith. Ninasema hivyo kwa sababu miili yote imeachwa hapo hapo, hivyo lazima atakuwa ametuma watu kwenda kulinda mtu asiingie na kuikuta miili ile. Aweza kaiondoa miili hiyo mchana huu. Atasubiri hadi pale giza kitakapokuwa kimeingia watakapokuwa wameitoa hiyo miili, kwani hataki siri ijulikane, alisema Judith. Mna silaha? Akauliza Peniela. Ndio, kuna silaha ndani ya gari langu, alijibu Judith. Walijadiliana kidogo kuhusiana na safari ile, halafu Judith na Agai wakashuka kaingia garini na kuondoka. Kingsley Island, Lagos, Nigeria. Kisiwa cha Kingsley ni kisiwa kidogo cha kutengeneza na mwanadamu anachoishi bilionea mkubwa nchini Nigeria, Kingsley Eze. Kisiwa hicho kilichochukua miaka 5 kutengenezwa kimeunganishwa na jiji la Lagos kwa daraja, hivyo kumwezesha Mfalme Eze, kama yeye mwenyewe alivyokuwa anapenda kujiita, kuingia na kutoka kisiwani kwa kutumia usafiri wa gari. Kilijengwa pia gati kubwa na nzuri ambako kulikuwa na boti 4 za kifahari sana ambazo huzitumia pale anapotaka kutumia usafiri wa boti. Pembezoni mwa kisiwa hicho kulikuwa na uwanja wa ndege ambapo ndege ya Mfalme Eze ilikuwa inatua na kupaa muda wowote ule. Kwa ujumla ni kisiwa cha kifahari mno. Bilionea Kingsley Eze ni mtu anayeheshimika na kuogopwa pia nchini Nigeria. Si kutokana na utajiri wake mkubwa, bali ni nguvu aliyokuwa nayo. Alikuwa na uwezo mkubwa wa kufanya maajabu mengi. Kuna wakati huonekanika akitembea kwa miguu juu ya maji pembezoni mwa kisiwa chake kama vile anatembea juu ya barabara ya lami. Ni mtu mwenye maajabu mengi sana. Siri kubwa nyingine ambayo wengi hawaifahamu ni kuwa Kingsley Eze anatokea katika ukoo wa mchungaji aliyekiiba kitabu cha maajabu kutoka katika makumbusho nchini Uturuki. Akiwa katika ofisi yake yenye kuta za dhahabu, simu iliyokuwa mezani ikatoa mlio na sauti laini ya mwanamke ikasikika. Mtukufu Mfalme, Rais wa Marekani yupo katika laini na ya video namba 1, anahitaji kuzungumza na wewe, alisema. Kingsley aliacha kile alichokuwa anakifanya, akachukua kitazamali na kuelekeza katika runinga iliyokuwa iko ukutani mbele yake. Akaiwasha na rais wa Marekani akaonekana runingani. Mheshimiwa Rais, alisema Eze. Mfalme Eze, alisema rais wa Marekani na kuinamisha kichwa kwa kama heshima kwa Kingsley. Huo ndio utaratibu, unaposalimiana naye unapaswa kuinamisha kichwa kidogo. Karibu Mheshimiwa Rais, nikusaidia nini? Aliuliza. Kingsley huku akivua miwani yake na kuiweka mezani akachukua kitambaa akafuta macho. Mfalme Eze, nimelazimika kuja kwako kuomba msaada. Ndio Mheshimiwa Rais, unahitaji msaada gani? Ni kule Tanzania. Kuna nini Tanzania? Akauliza Kingsley. Kuna tatizo kubwa sana, kimeibuka kikundi cha watu kinaleta usumbufu mkubwa sana Mfalme Eze. Wanaleta usumbufu gani? Hebu niweke wazi. Hakuna watu ambao wameanza kuingilia mipango ya Red Mambas na kuhakikisha kwamba hawafanikiwi. Kila tunachopanga kukifanya wanakifahamu na kuharibu mipango yetu yote. Kitu kinachonishangaza ni kwamba watu hao tayari wanafahamika, lakini mpaka leo hii imeshindikana kabisa kwa kamata. Serikali ya Tanzania licha ya nguvu zake zote wameshindwa kabisa kuwapata. Iliamua kupeleka kikosi cha makachelo ili wakawasake, lakini wote wameuawa. Rais wa Marekani alikatishwa na Kingsley. Nini hasa unataka nikusaidie Mheshimiwa Rais? Akauliza Kingsley. Mfalme Eze, nataka utumie nguvu zako kutusaidia kuweza kujua hawa watu wako wapi ili tuweze kuwatia mikononi, kwani sina hakika kama serikali ya Tanzania wataweza kuwakamata, alisema rais wa Marekani. Mheshimiwa Rais, niliwatengenezea jamii ya siri Red Mambas na mpaka sasa hivi Tanzania iko mikononi mwenu na mnaweza mkafanya chochote kile mnachokitaka. Kuna mambo mawili ambayo nataka kukwambia. Kwanza, mimi sijihusishi na watu ambao wako nje ya mfumo wangu. Kama jamaa wangelikuwa ni Red Mambas, basi ingelikuwa ni rahisi sana kwangu kufahamu mahali walipo. Mtu wa nje ya Red Mambas sina habari naye na siwezi kabisa kumfuatilia. Siwezi kumfuatilia kwa sababu hanihusu. Wanaonihusu ni wale watu walio na pete zangu vidoleni. Mheshimiwa Rais, siwezi kukusaidia katika hilo. Nimewapa nguvu, itumieni kuwasaka watu wanaoharibu mipango yenu. Mnayo serikali, tumieni kuhakikisha kwamba watu hao wanapatikana. Umenielewa Mheshimiwa Rais? Akauliza Kingsley. Nimekuelewa vizuri. Jambo la pili, mkataba wetu bado haujatekelezwa kikamilifu. Kwa upande wangu niliwatimizia kila mlichokuwa mnakihitaji na tayari mmekwisha anza kufaidika. Mnapata kila kitu mlichokuwa mnakihitaji. Mnapata madini, rasilimali nyingine nyingi tu. Uchumi wenu unakuwa kwa kasi kubwa na tayari mmekwisha lipita taifa la China. Hayo yanayojitokeza sasa hivi ni mambo madogo ambayo yako ndani ya uwezo wenu kuweza kuyakabili na kuyatatua. Akanyamaza Kingsley kwa sekunde chache alafu akasema, kwa upande wenu bado hamjafanya vizuri sana kutimiza yale mambo ambayo tulikubaliana. Makubaliano yetu yalikuwa ni mabadilishano ya utajiri na roho. Unakumbuka vyema? Akauliza Kingsley. Ninakumbuka Mfalme Eze. Safi sana. Nimewapa utajiri na ninyi mnatakiwa kunipa roho, lakini mpaka sasa hivi hamjafanya vizuri kabisa katika hilo. Unafahamu nguvu hii sio yangu. Hata mimi aliyenipa nguvu na uwezo huu ananidai. Bado hamjanifurahisha kabisa. Bado idadi ambayo anayoipata ni ndogo sana. Anahitaji kupata roho nyingi sana. Sijui unanielewa ninachokizungumza? Akauliza Kingsley. Nakuelewa Mfalme Eze. Hilo ni la kufanywa kazi. Kumekuwa na jitihada za mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba jambo hilo linafanikiwa. Tayari nimemuingiza rais wa Tanzania kwa sasa na kumwagiza kwamba mswada wa haki za binadamu upelekwe bungeni haraka sana ili upitishwe kwa sheria. Naamini sheria hiyo ikipita na tutavuna watu wengi sana kwa matendo ya ngono yatakayoongezeka. Matendo ya utoaji mimba yatakuwa ni mengi sana. Mapenzi ya jinsia moja yatahalalishwa. Haya ni mambo ambayo yatakayopelekea kuvuna roho nyingi sana. Tatizo ni hiki kikundi kidogo cha watu ninachokueleza hapa, wanaweza wakaturudisha nyuma sana. Ndio maana nimekuja kwako kuomba msaada ili tuweze kuwabaini hawa watu mahali waliko na kuwafutilia mbali ili mpango wetu uweze kwenda vizuri, alisema rais wa Marekani.
Mkakati huo ni mzuri, lakini ilitakiwa mpaka sasa hivi mambo yote yawe yamekwisha fanyika. Nataka jambo hilo liende kwa spidi kali sana ili ndani ya kipindi kifupi kijacho liwe limeshakamilika. Tanzania ni taifa lililobarikiwa sana, hivyo tukifanikiwa kuweza kuligeuza kutoka taifa barikiwa na kuwa taifa chukizo, ninakuhakikishia kwamba uchumi wenu utakuwa mkubwa kwa namna ya kushangaza sana. Tunataka kupanda mbegu nchini Tanzania ambayo itasambaa katika nchi nyingine za bara la Afrika. Umenielewa Mheshimiwa Rais? Akiuliza Kingsley Eze. Nimekuelewa na nakuahidi kulifanyia kazi hilo jambo. Vizuri. Jambo la tatu, nimejulishwa na viongozi wa Red Mambas kwamba kitabu chetu kikuu kimetoweka na hakijulikani kilipo. Naomba ufahamu kwamba kitabu hicho ndio roho ya Red Mambas. Ni kitabu ambacho nimekirithi kutoka babangu na ndicho kilichobeba nguvu kubwa sana. Ni kitabu kibaya sana ambacho kinaweza kuleta maangamizi makubwa endapo kama kitatua katika mikono ya mtu asiyejua kukitumia. Nataka Red Mambas kwa kutumia serikali wahakikishe kwamba nakipata kitabu hicho ambacho nilikuwa nimewapa akitumia kujenga jamii imara na baadaye kukirejesha hapa kuweza kuhifadhiwa. Nataka ndani ya kipindi kifupi kitabu hicho kiwe kimepatikana. Naamini mahala kilipo kiko katika mikono salama. Kitabu hicho kinaweza kutuangamiza sisi sote, alisema Kingsley, na rais wa Marekani alionekana kuogopa sana. Hakuna namna yote ambayo unaweza ukafanya ili kuweza kujua mahala kilipo hicho kitabu? Akauliza rais wa Marekani. Hakuna namna ninayoweza kutumia nguvu yangu kuweza kukipata kitabu hicho. Waelekeze viongozi wa Tanzania wahakikishe kwamba wanakitafuta kitabu hicho na kukipata haraka sana, alisema Kingsley. Akaagana na rais wa Marekani alafu akavuta pumzi ndefu. Hili swala la kitabu naona kama alipewa uzito unaostahili. Na wasiwasi mkubwa sana kama kitabu hiki kinaweza kutua mikononi mwa mtu asiyestahili, kinaweza kuleta madhara makubwa sana. Lazima juhudi za makusudi ziweze kufanyika kuhakikisha kwamba kitabu hicho kinapatikana haraka, kwani ndio nguzo kuu ya Red Mambas. Nilifanya makosa makubwa sana kuweza kuwapatia kile kitabu wakawa nacho wao, aliwaza Kingsley. Alafu akainuka akaendea mlango mweupe wenye nakshi ya dhahabu akaufungua na kuingia ndani ya chumba hicho. Kulikuwa kuna sanamu kubwa lililokuwa linawaka moto lakini haliteketei. Kingsley akavua mavazi aliyokuwa ameyavaa, akavaa joho jekundu, alafu akasujudu mbele ya lile sanamu la kiumbe wa kutisha lenye kuwaka moto. Akazungumza maneno fulani, moto ukazidi kusambaa ndani ya kile chumba na mara akajikuta amefunikwa na moto ule. Sekunde ile ile Kingsley aliibuka katika sanamu kubwa jeusi lililokuwa likiwaka moto bila kuteketea, lililoko katika hekalu kuu la Red Mambas Dar es Salaam, Tanzania. Wazee wawili ambao ni wakuu wa Red Mambas Tanzania walipata ishara ya ujio wa kiongozi wao mkuu na kwa haraka sana wakaenda kumsujudia katika ile sanamu lenye kuwaka moto. Walimsujudia mkuu wao wakamuongoza katika kile chumba cha mazungumzo. Nimelazimika kuja mimi mwenyewe na kubwa hasa lililonileta hapa ni kuhusiana na kitabu chetu. Wapi mmefikia hadi sasa hivi katika kukisaka kitabu hicho? Akauliza Kingsley. Mfalme Eze, tayari tumeshatoa maelekezo kwa rais wa nchi kuhakikisha kwamba anatumia nguvu zake kuweza kukisaka kitabu hicho kwa gharama zote. Tunasubiri mrejesho kutoka kwake, alisema mmoja kati ya wazee wale. Mnatakiwa kuweza kufanya juu chini kuhakikisha kwamba ndani ya kipindi kifupi kitabu hicho kinapatikana, alisema Kingsley. Tunafanya hivyo Mfalme Eze. Jambo la pili, bado hamfanyi vizuri katika kusambaza mtandao huu wa Red Mambas. Tunahitaji kuwa na watu wengi katika mtandao huu. Ninyi ni mawakala wa kuweza kutafuta wafuasi, hivyo jitahidini sana kwa kila uwezo mliokuwa nao kuhakikisha kwamba mnavuna wafuasi wengi zaidi. Nchi kama hizi zenye watu wengi masikini ndo hasa tunapaswa kuweza kuvuna idadi kubwa sana watu, kwa sababu watu wanapenda sana utajiri wa haraka bila kutoa jasho. Wapeni utajiri wanaotaka, wapeni fahari za dunia kwa mabadilishano ya roho zao. Huu si wakati wa kulala, akasisitiza Kingsley. Walizungumza mambo mengi, alafu Kingsley akaondoka kutumia njia ile ile ya kufunikwa na moto. Mara tu baada ya Kingsley kuondoka, Jenerali Nyamange alipigiwa simu na mmoja kati ya wale wazee viongozi wa Red Mambas, akatakiwa kueleza alikofikia katika kukipata kitabu na mchakato wa kupeleka bungeni mswada wa sheria za haki za binadamu. Jenerali Nyamange alijibu mahali alikokuwa amefikia, ingawa hawakulizika na majibu yake, hasa katika utafutaji wa kitabu. Walimtaka aongeze juhudi zaidi kuhakikisha kwamba kitabu kinapatikana kwa haraka.
Kama kawaida yake, baada ya kupewa maelekezo, Jenerali Nyamange akampigia simu Abigail. Jenerali Nyamange, akasema Abigail. Abigail, nahisi kichwa changu kinazidiwa. Kuna nini Nyamange? Akauliza Abigail. Bado swala la kitabu linakuwa ni gumu sana kwangu. Nimezungumza na viongozi muda mfupi uliopita. Nimekumbushwa uharaka wa kuweza kukisaka kitabu hicho. Wameniambia kwamba hilo ni agizo la mkuu. Anataka kitabu kipatikane haraka sana. Hapa nimechanganyikiwa na sijui hata nifanye nini. Sijui mahala pa kuanzia kuweza kukisaka kitabu hicho, alisema Jenerali Nyamange, alafu akanyamaza kidogo. Huyu mkuu ni nani? Umewahi kumuona? Naweza kuzungumza naye? Aweza akatumia nguvu yake kuweza kukipata kitabu hicho? Akauliza Jenerali Nyamange maswali mfululizo. Jenerali Nyamange, wakuu wako sahihi. Kitabu hicho ni muhimu sana kupatikana kwa haraka sana kutokana na umuhimu wake. Umefikia wapi hadi sasa ukitafuta kitabu hicho? Akauliza Abigaili. Siwezi kukudanganya Abigaili, sijapiga hatua yoyote kubwa kukipata kitabu hicho. Sijui hata nianzie wapi. Laiti kama angelikuwepo Dr. Mark ingekuwa rahisi kwangu kuweza kupata sehemu ya kuanzia kuweza kukipata kitabu hicho, lakini Dr. Mark mwenyewe hayupo. Na sijui hata nianzie wapi. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa, alisema Jenerali Nyamange. Jenerali Nyamange, kuna kitu kimoja ambacho nataka nikushauri ambacho kinaweza kukusaidia kukipata hicho kitabu. Mtu pekee ambaye anaweza akakusaidia kufahamu mahala kilipo kitabu hicho ni Happy, mtoto wa Dr. Mark. Ukiweza kumpata Happy, nina uhakika kabisa kwamba utakuwa umekipata na au umekaribia kabisa ukipata kitabu. Kwa bahati mbaya Happy naye anashirikiana na kina Matayo ambapo mpaka sasa hivi hatujaweza kabisa kuwapata. Juhudi kubwa lazima ifanyike kuhakikisha kwamba hawa watu wanapatikana kwa haraka sana. Kuna kitu ambacho kinanijia akilini na kinaniogopesha sana. Ni vipi kama kitabu hicho wanacho wao? Akauliza Abigaili. Jenerali Nyamange akavuta pumzi ndefu. Hilo linawezekana Jenerali Nyamange, kwa sababu Happy anashirikiana nao. Kuna uwezekano pia akawapa hicho kitabu, akasisitiza Abigaili. Sipingani na Abigaili, jambo linawezekana kabisa, lakini kama wangelikuwa nacho naamini mpaka hivi sasa wangekwisha kitumia na tungejua, kwani hawa jamaa hawanaga malengo mazuri na sisi hata kidogo, akasema Jenerali Nyamange. Yawezekana hawajui namna ya kuitumia. Jenerali Nyamange, tutatumia muda mrefu kuweza kujadili, lakini muhimu hapa ni kuwasaka hao jamaa. Naamini kwamba tukishawapata na kumpata Happy tunaweza kujua wapi kilipo kitabu, akasema Abigaili. Abigaili, sijajua mpaka sasa hivi kwa nini hawa jamaa wameshindwa kabisa kukamatwa. Nahisi wanatumia nguvu za kichawi na si bure hawa. Nilimwita IGP hapa Ikulu ili anieleze namna jinsi tukio lile limetokea, lakini naye pia hana majibu tukio lile limetokeaje. Nimempa hadi jioni leo aje na majibu ya kuridhisha. Abigaili, nitazungumza naye tena baadaye. Na taarifa kwamba kuna mgeni anahitaji kuonana naye hapa. Alisema Jenerali Nyamange na kukata simu. Mara tu Jenerali Nyamange alipokuwa amekata simu, akina Ruby nao pia walivua spika zao masikioni walizokuwa wamevaa wakisikiliza mazungumzo yale. Wamechanganyikiwa, hawajui atafanya nini. Hakutegemea kabisa kama hayo yote yalikuwa yamewatokea. Wasiwasi ni Kigali, mbona wamekuwa kimya sana? Nini kinaendelea huko? Akauliza Gosugosu. Tuvute subira, tutajulisha tu kile kilichoendelea huko. Kwa sasa hivi, kwa sisi tuendelee kuweza kuwafuatilia tu kwa ukaribu sana hao watu kujua mipango yao. Inaonekana kwa sasa hivi wamejielekeza sana katika suala la ule mswada na kukipata kitabu. Kwa kiasi fulani wamejisahau kuendeleza mashambulizi kwa Rwanda, alisema Ruby. Katika mazungumzo yao amemtaja mkuu. Ni nani huyo mkuu ambaye hata Abigaili mwenyewe hamjui? Akauliza Rosalia. Bado kuna mengi ya kujifunza kuhusu Lady Mambazi. Kwa sasa hivi mtu endelee kutega sikio Kigali, kwani ndiko kwenye suluhisho la operation hii, alisema Gosugosu. Kigali, Rwanda. Kwa kufuata ramani walioipata kutoka katika saa ya Peniela, Agai na Judith, walikaribia kufika mahali ambako waliamini ndiko walikokuwa wameficha Matayo Mulumbi. Walificha gari porini, wakatembea kwa miguu, wakapanda mlima. Walipofika juu ya mlima, waliona shamba kubwa la mifugo chini ya milima. Mifugo ilikuwa imetapakaa huku na huko, ikionekanika haina mchungaji. Kutoka katika begi alilokuwa amelibeba mgongoni, Judith akatoa kiona mbali, akatazama, na ndani ya nyumba iliyokuwa imezungushiwa ukuta kulionekanika magari mawili ndani. Nadhani mle ndani kwenye yale magari ndiko hasa tunakotakiwa kwenda, alisema Judith. Kisha wakaanza kushuka kilima kwa tahadhari kubwa sana. Waliufikia uzio wa senyenje, wakavuka na kuingia katika ranchi.
Wakatembea kwa tahadhari kubwa sana wakiwa wanafuata ile nyumba nyeupe. Hakukuwa na dalili za kuwepo kwa mtu yoyote yule mara pale. Kilichosikika ilikuwa ni sauti za mifugo tu. Agai akapanda ukuta akachungulia ndani, hakuona mtu yoyote mle ndani. Akamfanyia ishara Judith kwamba hakuna mtu. Akarukia ndani na kutulia kwa sekunde kadhaa ili kuhakiki kama kuna hatari yoyote, lakini kulikuwa kupo kimya, hakukuwa na hatari yoyote ile. Watembea taratibu wa Kenyatta wakawa yafikia yale magari mawili, hakukuwa na mtu ndani yake. Katika moja ya gari kulikuwa kuna simu ikiwa imeunganishwa na waya ikichajiwa. Agai akajaribu kufungua mlango wa lile gari, ukafunguka. Akachukua simu ile, wakaendelea mbele, wakaizunguka ile nyumba na mara wakakutana na damu nzito iliyokuwa imeganda. Kuta za mara pale zilikuwa na matundu mepesi ya risasi. Inaonekana mambo yalifanyikia hapa, alisema Agai. Mlango wa nyumba ya pembeni ulikuwa wazi, wakaingia na kukutana na damu nyingi sana ndani. Kilichowashangaza, hawakukuta maiti hata moja ndani ya ile nyumba walimokuwa wameingia. Mlango mmoja ulikuwa uko wazi, wakaingia na kukuta kuna meza ambayo ilikuwa na pingu zenye mnyororo, huku damu ikiwa imeganda mezani na hata ukutani. Inaonekana hiki ni chumba walichokuwa wamekitumia kuweza kutesea watu, alisema Agai. Wakaendelea kukagua tena vyumba vingine, lakini hawakukuta mtu yoyote ule. Hapo ndipo msikilizaji tunaishia katika sehemu ya 9 na kukaribisha tu kuungana nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 10. Tutakuwa tupo ndani ya msimu wa 3 wa simulizi nzuri Jamii ya Siri ni Secret Society. Endelea kubaki na mimi na mambo mengi sana ya kusimulia katika kisa hiki cha kusisimua. Tukutane katika sehemu ya 10.